Ndugu wanahabari, habari za saizi. Kama mnavyofahamu, jeshi la polisi mkoani Arusha lipo katika operation mbalimbali za kuzuia na kupambana na uhalifu katika wilaya zote za mkoa huu. Na katika operation hiyo, jeshi hilo limeweza kupata mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu majira saa 6:30 za mchana huko wilaya Ngorongoro, polisi wetu wakiwa doria walifanikiwa kukamata bunduki ya kivita aina ya SMG ambayo ndani yake mlikuwa na risasi 4 ndani ya magazini. Mpaka sasa hivi tunaendelea kumfuatilia tujue ni nani hasa mmiliki wa bunduki hiyo ambayo kwa kawaida ilikuwa inamilikiwa isivyo halali, na vile vile upelelezi unafanyika tuweze kubaini kama bunduki hiyo ilihusika katika matukio tofauti tofauti ya uhalifu. Aidha, katika misako inayoendelea, jeshi letu na vijana wetu mahiri kabisa wamefanikiwa kukamata pikipiki 7 za aina tofauti tofauti ambazo zilikuwa zimeibiwa maeneo tofauti hapa mkoani kwetu. Lakini katika matukio mengine na operations zinazoendelea, askari polisi wameweza kufanikiwa kukamata vifaa mbalimbali vilivyoibiwa katika majengo baada ya wavunjaji au kuvunja majengo hayo na kuiba vitu vya ndani ikiwemo TV, redio, kamera, deki, laptops na vitu vingine. Kwa hiyo tunawasihi na kuomba wananchi ambao nyumba zao zilivunjwa hivi karibuni na kuibiwa vitu mbalimbali wafike katika kituo cha polisi hapa, kituo kikuu cha polisi hapa Arusha, na kuweza kuvitambua vifaa ambavyo vimeibiwa katika majengo hayo. Lakini vile vile tumeweza kukamata magari mawili aina ya Prado TX Land Cruiser nyeupe yenye namba za usajili T 279 CRQ na gari ya pili Toyota Grand Mark II rangi nyeupe yenye namba za usajili T 702 BHN. Msako huu ambao tumeuanza utakuwa endelevu na hautasimama kamwe. Lengo letu hasa ni kuhakikisha mkoa wetu wa Arusha unakuwa katika hali ya utulivu na amani kama ambavyo umekuwa katika siku za hivi karibuni. Na tunapenda kutoa wito kwa wananchi waendelee kulipa ushirikiano jeshi lao la polisi hapa Arusha kwa kutupa taarifa sahihi, na tutazifanyia kazi kwa usiri mkubwa kama ambavyo wameweza kutupa taarifa hizi na tukafanikiwa kupata mali zilizoibiwa ikiwemo hayo magari pamoja na ile silaha iliyokamatwa kule wilaya Ngorongoro. Asanteni sana.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.